أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أفلا يتدبرون القرآن؟ أم على قلوب أقفالها؟ أم على قلوب أقفالها؟
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. صلى الله على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبعد. Leo biidhnillahi wa haulihi tunaendelea na abuna Adam alayhi salam, na kama tunavyosema kwamba kitu ambacho kwamba kilipendeza tuchukue taarifa mbalimbali ambazo kwamba zimefanya nini, Adam amezungumziwa, lakini sisi tunatawakaf na kitabu Allah na ma sahha ani nabii. Tunachukua Qur'an al-Karim na habari ambazo kwamba zimepokelewa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amma ma jaa min bani Israil atu la naltafit, habari zilizokuja kwa bani Israil hatuziangalii na hatukai kufanya nini kuzijadili, kwa sababu hazina ibra, hazina nini, hazina ibra. Mafhuum? Sisi tunataka ibra na idhatan, tunataka nini? Mauidha. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala, idh qala rabbuka lilmalaika, idh qala rabbuka lilmalaika, Allah subhanahu wa ta'ala alipoambia malaika, inni khaliqun bashara, mimi nataka nimtengeneze nani? Bashar. Na lillahi alhamdu, neno bashara tumelitolea nini? Tumelitolea maelezo. Mafhum? Neno bashar tumelitolea maelezo, tukasema bashar ni kullu makhluqin dhi jildin, ni kila kiumbe kilichotengenezwa na Allah chenye nini? Chenye ngozi, na yudraku bil hawas, kinaweza kufanya nini? Kukamatwa na kuonekana na kushikwa. Mafhum? Tena basharan min tin, ni basharan min tin. Mafhum? Kwa hiyo Rabbul Alamin akasema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nitakapomfanya Adam kuwa sawa sawa, wa nafakhtu fihi, na nikampulizia roho, faqa'u lahu sajidin. Mafhum? Na lillahi alhamdu, tumetolea maelezo kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amempulizia roho. Mafhum? Na tukasema Adam alayhi salam ana sharaf na ana karam, ana fadlu kwa ruhullahi. Mafhum? Sio kwa jasad. Ama jasadu ni Jibril, malak ambaye kwamba khalaqa Allahu almalaika min nur. Mafhum? Na washaitan khalaqahu Allahu min nar. Kwa hiyo katika min nahiyati madha, min nahiyati aljasad, malaika na shaitan ni a'la kuliko nani? Amma sharafu wa fadlu kwa Adam ruhullah, ni ile roho ambayo kwamba Allah amefanya nini?
Amempulizia. Mafhum? Kwa Rabbul Alamin asema faqa'u lahu sajidin, nikimpulizia roho. Mafhumu? Tukatoa maelezo kwa nini Allah amesema la taqrabu zina, la taakulu amwala an-nas bil batil. Mafhumu? Na tukasema nini? Tukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala asema la taakulu riba. Mafhumu? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amekataza nini? Uzinifu. Tukasema la yazni zani wa huwa mu'minun wala yasriqu as-sariq wa huwa mu'minun wala yantahibu nuhbatan wa huwa mu'minun illa ile imani Rabbul Alamin afanya nini? Anaitoa. Kwa hiyo al-insanu birruh waruhu bilwahyi. Mafhum? Al-insanu la bihayati, arruhu bilwahyi, inna fi dhalika la'ibra liman kana hayya. Mafhum? Kwa hiyo يقول تبارك وتعالى فإذا سويته ونفخت فيه من روحي, nikimtengeneza Adam nikamfanya kuwa sawa sawa. Mafhum? Faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un. Katika aya nyingine Rabbul Alamin anasema wa'allama Adama al-asmaa, Adam amefundishwa al-asmaa. Mafhum? Baada ya kuwa kashafanya nini? Kashapewa roho. Mafhum? Kwa Adam alayhi salam alipopuliziwa roho, yaqulu sallallahu alayhi wasallam bisanadin sahih, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam khalaqa Allahu Adama ala suratihi. Angalia, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min tin فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. يقول صلى الله عليه وسلم Mtume Muhammad anasema khalaqa Allahu Adama ala suratihi, Allah subhanahu wa ta'ala amemtengeneza Adam katika sura yake. Sura ya nani? Sura ya Allah. Mafhum? Angalia sharaf Adam alayhi salam, kwanza na nini? Ana ruhu Allah. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam khalaqa Allahu Adama ala suratihi. Kwenye Qur'ani anasema Mtume Muhammad anasema Rabbul Alamin kwenye Qur'an, laysa kamithlihi shay, Allah afanana na mtu. Mtume Muhammad atuambia khalaqa Allahu Adama ala suratihi, Allah ametengenezwa katika sura na picha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeeleweka? Allah laisa kamithlihi shay, afanani na mtu. Katika hadithi Mtume Muhammad atuambia khalaqa Allahu Adama ala suratihi, yani alivyokuwa Allah, sura ni nini? Sura ni shaklu, ni haia. Vile alivyokuwa Allah ndivyo alivyomtengeneza nani? Adam. Akamwambia malaika faqa'u lahu sajidin, msujudieni Adam. Sharaf, fadlu, karam, ta'dhiman. Mafhum? Kwa hiyo binadamu wana ruhu Allah, binadamu wana hewa ya Allah ambaye Allah nafakha, amepuliza. Alafu binadamu ameumbwa kutokana na picha aliyokuwa nayo nani? Rabbul Alamin. Picha aliyokuwa nayo Allah ndio ambayo katengenezwa nani? Kwa hiyo ikiwa Allah asema laisa kamithlihi shay, Allah hafanani na mtu. Kwa nini Mtume Muhammad atuambia Allah amemtengeneza Adam katika sura yake? As-sura huna ashaklu, yani Allah alivyokuwa yeye anazungumza akamfanya Adam naye afanye nini? Azungumze. Allah alivyokuwa yeye ana macho ya kuona akamfanya Adam afanye nini? Awe na macho aone. Allah alivyokuwa na yeye ana masikio ya kusikia akamfanya Adam awe na nini? Masikio ya kusikia. Mafhumu? Sheitan ana mapembe, Allah hana mapembe. Kwa hiyo Allah Rabbul Alamin picha ya Adam ndio picha ya nani? Ya Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa kwamba Allah hafanani na Adam. Mnafahamu? Naomba tuelewane. Yaani amemfanya ile picha iliyokuwa nayo ya kusikia, ya kuona, hana mapembe, mzuri.
Ndiyo picha ambayo kwamba kampa nani? Kampa Adam. Lakini macho alikuwa nayo Allah tofauti na macho ya nani? Na Adam. Masikio alikuwa nayo Allah tofauti na masikio ya nani? Ya Adam. Allah laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-alim, isipokuwa tu complete aliyokuwa nayo yeye kwamba ana mikono, anazungumza, mafhum. Na jaa fi hadithi sahih Mtume Muhammad, kilta yadai rabbi yamin, mikono yake yote miwili ya kulia, hana mkono wa kushoto. Allah mikono yake yote ya kulia, hana mkono wa kushoto, lakini kamfanya Adam yeye ana mikono. Je, Adam ana mikono ya kulia na kushoto? Naam, ana mikono ya kulia na kushoto. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtengeneza Adam kutokana na alivyokuwa yeye, mafuhumu kwamba Adam atakuwa anaweza kuzungumza kama mimi ninavyozungumza Allah, au Adam atakuwa anaona kama mimi nafanya nini ninavyoona. Kwa hiyo maumbile ya Adam yakawa maumbile bora kuliko ambao malaika waliofanya nini, waliotengenezwa kwa nur, na maumbile ya Adam yakawa bora kuliko maumbile aliyoumbwa nao shetani kwa moto. Allah akasema fa idha sawaituhu, nikimfanya kuwa sawasawa kiumbe huyu, wa nafakhtu fihi, na nikampulizia ruhu, faqau lahu sajidin, msujudien Adam. Kwa Adam ameumbwa kwa yadai Rabb, ameumbwa kwa mikono miwili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja. Mbili, amepuliziwa nini? Roho. Tatu, Allah amechukua picha iliyokuwa nayo yeye, ndio picha ambayo kwamba afanya nini? Ampe Adam. Na ndio maana Mtume Muhammad akatuambia la'ana Allahu al-musawwirin, Allah anawalaani wale watu ambao kwamba wanatengeneza picha, imma kwa kuchora au kwa kupiga picha, ambayo kama leo teknolojia imekuwa kubwa tunapiga picha, au kwa kuchonga, kwa kuchora, kwa kuchonga, kwa kuchora, kwa kuchonga, yote haramu. Kwa nini? Yaqulu tabaraka wa taala, huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Yeye Allah ndio anakaza kufanya nini? Yeye ndio khaliq, yeye ndio mtengenezaji. Huwa al-khaliqu al-bari'u, yeye ndio muumbaji, tena al-musawwir, yeye ndio mwenye kazi ya kutengeneza picha, sio nyinyi binadamu. Kwa hiyo yeyote atakayetengeneza picha, ima kwa kuchora, kwa kupiga au kwa kuchonga, amefanya kazi ya nani? Ya Allah. Huwa alladhi yusawwirukum fil arham kaifa yasha, Allah ndiye ambaye kwamba anatengeneza picha zenu, anawatia picha zenu za sura zenu ndani ya matumbo ya wazazi wenu. Kwa hiyo yeyote atakayepiga picha, mafumu ujue faala sun'at Allah, amefanya kitu ambacho kwamba Allah amespecial yeye, hakuna mtu mwingine. Ikitokea mtu anachora au anapiga picha kitu ambacho kwamba Allah hakutengeneza katika viumbe, ruksa, lakini usichonge na usipige picha na usichore kitu ambacho kwamba Allah kashafanya nini, kashakitengeneza, ambaye kwamba sun'at Allah alladhi atqana kulla shay. Mafhumu? Utaki malaika walivyoelewa hilo, Allah akawaharamishia malaika wasiingie katika nyumba ambayo kwamba fihi sura. Malaika wasiingie kwenye nini? Kwenye nyumba ambayo kwamba ndani yake inafanya nini? Inafanya nini? Ina sura, ina picha. Kwa nini? Kwa sababu anna almalaika yafhamuna anna Allaha huwa alkhaliqu albari'u almusawwir, anna Allaha huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Kwa hiyo malaika walivyoelewa hilo, baada ya kuwa Allah kawaharamishia msiingie katika nyumba ambayo kwamba kuna picha, malaika wengi, kwa sababu wanafahamu kazi ya taswir ni sun'at Allah. Mafhum? Moja. Mbili, picha, mafhum, na chochote maelezo kati ya sanaman na sura. Tukasema sanaman ni kullu timthalin ma'bud, kullu timthalin yu'bad. Mafhum? Amma sura, ahyana sura inakuwa sanaman idha ubida, picha itakuwa sanaman idha ubida. Lakini ikitokea picha haiabudiwi, imepigwa tu picha, ili inakuwa hukumu ya haramu sura liannaha sun'at Allah, kwa sababu ni nini? Ni kitu, ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Adam alayhi salam akamwona Rabbul Adam alayhi salam akatengenezwa na nini? Na picha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, ikiwa Adam ametengenezwa picha.
Ambayo kwamba Adam Allah subhanahu wa ta'ala anayo, inakuwaje wewe leo unataka upige picha? Umeeleweka? Angalia hadithun sahih, khalaqa Allahu Adam ala suratihi, la'ana Allahu almusawirin. Le, kwa nini? Kwa sababu anna Allah khalaqa Adam ala suratihi. Kwa kitendo cha kupiga picha tayari umepiga picha kinyago ambacho kwamba hakihemi tena, kinyago kile kina surat Allah tabaraka wa taala. Mafhum? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawaharamishia malaika msiingie kwenye nyumba ambazo kwamba zina nini? Zina sura. Unapomuona binadamu jinsi alivyo, ana i'lan kwamba anna Allah huwa al-khaliq, anna Allah huwa al-bari al-musawwir. Lih? Lianna Allah khalaqa Adam ala surati. Binadamu jinsi alivyo anamtangaza Allah kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq. Kwa hiyo kitokea ile picha kaipiga, tayari picha ya Allah ushaitengenezea nini? Sanaman. Mafhum? Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, tuluhu, urefu ambaye kwamba Allah amemtengeneza Adam 60 dhira'an, ni dhiraa ngapi? 60. Falamma khalaqahu, Allah alipomtengeneza Adam, qala, akamwambia idhhab, nenda, fasallim ala ulaika an-nafari min almalaika julusun fastami' ma yuhayyunak, nenda katika kundi lile la malaika kawatolee salam, kisha sikiliza kitu majibu gani watakayo kujibu. Mafhum? Fa innaha, kwani majibu watakayo kujibu, tahiyatuka, ndiyo salamu yako, wa tahiyatu dhurriyatik, na ndiyo salamu ya watoto wako. Faqala, akasema Adam, assalamu alaykum. Mafhum? Faqalu assalamu alaykum wa rahmatullah, wakazidisha wa rahmatullah. Mafhum? Kisha Mtume Muhammad akatuambia, fakullu man yadkhulu aljanna, yeyote atakayeingia janna, yadkhulu ala surati Adam, ataingia katika sura ya nani? Ya Adam. Kwa hiyo watu wanaingia janna katika sura ya nani? Ya Adam. Na Adam ameumbwa kutokana na picha ya nani? Ya Rabbul Alamin. Kwa hiyo watu wataingia janna katika sura ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtaka Adam awe nayo, ambaye kopi yake yeye ndiyo kopi ambayo kwamba Allah amefanya nini? Amempa Adam, lakini laisa kamithlihi shay, Allah afanani na nani? Afanani na kiumbe. Afwan. Kwa hiyo wajaa katika hadithi yaqulu sallallahu alayhi wasallam ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim qala alayhi salatu wassalam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. مفهوم؟ يقول عليه الصلاة والسلام بسند صحيح، قال عليه الصلاة والسلام لا تقبح الوجوه، لا تقبح الوجوه، فإن ابن آدم أو فإن ابن آدم خلق الله خلق على صورة الرحمن. جاء في الحديث قال صلى الله عليه وسلم لا تقبح الوجوه، يعني msiwaambie watu sura yako mbaya. ليه؟ Kwa nini? Fa inna ibn adam, kwani watoto wa Adam khuliqa ala surati arrahman, wametengenezwa katika picha aliyokuwa nayo nani? Rabbul alamin. Kwa hiyo tumejifundisha kwa nini haramu kufanya nini? Kupiga picha. Kwa nini haramu kupiga picha? Tumesema picha ya binadamu ni taarifa inayotoa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq. Kwa ile picha ukapiga ukaibandika, tayari inahitajika yule mtu fanye nini? Umpe roho.
Mafhumu? Kwani picha iliyoweka pale ni picha ambayo kwamba ni picha ni suratu Rahman. Mafhum? Qala alayhi salatu wassalam, la tuqabbihu alwujuh, msiwaambie watu sura zenu mbaya. Mafhum? Fa inna ibna adam, kwani mtoto wa Adam au watoto wa Adam khuliqa, wametengenezwa ala surati Rahman. Kwa hiyo unapomwambia mtu wewe sura yako kama nyani, sura yako wewe si nzuri, maana yake nini? Man khalaqa Rabbul alamin, na Allahu rabbul alamin khalaqa ibn adama khalaqa ibn adama ala suratihi, amewatengeneza Adam na watoto wake katika picha iliyokuwa nayo yeye. Mafhum? Waqala sallallahu alayhi wasallam, idha qatala, yeyote atakayeua, falyajtanib alwajha, ajitahidi asimkate mtu kichwa. Ikitokea kuna adui fanya nini, wanataka muue, jitahidi usimkate kichwa. Mafhum? Fa inna Allah khalaqa Adam ala suratihi, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amemtengeneza Adam akiwa na sura ya Rabbul alamin. Mafhum? Na lillahi alhamdu, tulitoa maelezo na leo tagusia bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema yani ye watu watakuja kumwona Allah. Mafhum? Watu watakuja kumwona Allah. Mtume Muhammad anasema innakum satarawna rabbakum, nyinyi mtakuja kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kama tarawna hadha alqamar, kama mnavyoiona nini qamar, mwezi. Mafhum? La tudhamuna fi ru'yatihi, wakati mnamuona Allah hakuna kitu kitakachowapa tabu. Mafhum? Kitakachowasumbua, yuko wapi, mbona haonekani vizuri? La, mnamuona Allah kalqamar fi lailati albadr. Mafhum? Yaqulu alayhi salatu wassalam, fa innakum tarawnahu kadhalik, yani mtamuona Allah subhanahu wa ta'ala hivyo kama alivyosema, yajma'u Allahu an-nasa yawm al-qiyama, Allah atawakusanya watu yawm al-qiyama. Fayaqul man kana ya'budu shay'an, yeyote ambaye kwamba alikuwa akiabudu kitu, falyatba'hu, akifuata kitu chake anachokiabudu. Mafhum? Man kana ya'budu shamsa, yeyote alikuwa akiabudu shams, falyatba' ash-shamsa, fuateni jua. Wa yatba' man kana ya'budu al-qamara al-qamara, wa yatba'u man kana ya'budu at-tawaghit at-tawaghit, na yeyote alikuwa akiabudu tawaghut afuate tawaghit. Mafhum? Wa tabqa hadhihi al-umma, Mtume Muhammad anasema utabaki umma huu, mnifahamu, fiha shafi'uha au fiha munafiquha, ndani ya umma utakaobakia, ukiyatoa watu waliofanya shirku billah, utabaki umma ndani yake kuna munafiquha, kuna munafiq katika umma. Mafhum? Au kuna shafi'uha, kuna watu watakaopata nini, watakaopata shafaa. Mafhum? Fayatihim Allahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda katika lile kundi, fayaqulu, atawaambia ana rabbukum, mimi ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaquluna hadha makanuna. Kabla Allah hajakwenda, kabla an yatiyahum, watu watasema hadha makanuna hatta yatiyana rabbuna, hii ndio sehemu yetu, tunamsubiri Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aje. Fa idha jaa rabbuna, atakapokuja Allah subhanahu wa ta'ala, arafnahu, tutamtambua, tutamjua tu. Yauma alqiyama, watu wanasubiri. Mafhumu? Wanasema hadha makanuna. Mafhumu? Hatta yatiyana rabbuna, fa idha jaa rabbuna arafnahu, tutamjua. Kwa nini tutamjua? Watu walimwona nani? Rabbul alamin. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyama inna kunna an hadha ghafilin. Kwa hiyo yawma alqiyama watu watamwona Allah subhanahu wa ta'ala, fa'arafnah, tutamfahamu kwamba huyu ndio Rabbul alamin subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo fa idha jaa rabbuna arafnahu fayatiyahum Allahu fi suratihi allati ya'rifuna, Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawajia kizazi cha Adam katika sura ambayo kwamba wanaifahamu kabla yapo Allah subhanahu wa ta'ala alishaonyesha mimi ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah rabbul alamin atakuja, fayaqulu, atatuambia ana rabbukum, fayaquluna anta rabbuna. Mafhum. Kwa Adam ametengenezwa katika sura ya nani? Ya Rahman. Mafhum. Na Allah subhanahu wa ta'ala alishawahi kufanya nini? Kutuonyesha jinsi alivyo, lakini katika sura yake ambayo kwamba sura nyingine. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja na sura ile ambayo kwamba alifanya nini? Alituonyesha mwanzo, sura katika sura ya dhati ya asili yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatuambia alastu birabbikum qalu bala. Mafhum. Allah anatuambia alastu birabbikum qalu bala. Allah anatuambia ana rabbukum fayaquluna na'am anta rabbuna. Mafhum. Kwa hiyo Adam alayhi salam ametengenezwa kwa nini? Kwa sura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akamwambia malaika faqa'u lahu sajidin, msujudieni nani? Msujudieni Adam. Fasajada almalaikatu kulluhum, malaika wote wakafanya nini? Wakamsujudia Adam ajma'un, wote illa Iblis, isipokuwa Iblis. Istakbara, akafanya kibri. Mafhum. Wa kana min alkafirin, akapinga, sitaki kufanya nini? Kumsujudia Adam. Qala rabbul alamin ya Iblis, Iblis ya Iblis. Na lillahi alhamdu, tumetoa maelezo nini maana ya Iblis. Ya Iblis, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, kitu gani kimekukataza, kitu gani kimekuzuia usimsujudie kiumbe ambacho kwamba kimefanya nini? Nimekitengeneza kwa mikono yangu miwili. Ilitosha Iblis ashtuke. Kwa nini Allah sema ya Iblis ma mana'ak an tasjud lima khalaqtu biyadai, nimetengeneza kwa mikono yangu miwili. Ilibidi ashtuke hilo tu, mikono ya Allah miwili imefanya kazi. Yani Allah hawezi kumtengeneza Adam afu amwambie Adam nenda, ondoka, nenda tayari. Kwa nini hawezi? Kwa sababu Adam ana nini? Ana ruhu Allah, ana ruhu, ana hewa ya nani? Ya Rabbul Alamin. Moja. Mbili, Adam ana suratu Rahman. Kwa Allah hawezi kumwambia Adam nenda, la. Faqalu lahu sajidin ya Iblis malak ma manak? Qala Iblis akasema astakbarta, mafhum, am kunta min al-ali, astakbarta am kunta min al-ali, ushakuwa min al-ali, una uluwan kabir, mafhum. Qala, akasema ana khairun minhu. Jahilun, Iblis alikuwa jahil, kama qala ash-shayatin innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Sual, cheki maneno yanazungumza Iblis, ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko nani? Kuliko Adam. Le, kwa nini Iblis? Khalaqtani min nar, mimi umenitengeneza kwa nini? Kwa moto. Wa khalaqtahu min eh? Wa khalaqtahu min tin. Mafhum? Iblis alikuwa jahil. Mafhum? Alikuwa nini? Alikuwa jahil. Alichoelewa yeye kwamba Adam alayhi salam ameitengeneza kwa tinun fahasib. La, jahil, jahilta ya Iblis. Iblis lam ya'lam murad Allah. Mafhum? Cheki majibu yake Iblis laanatullah alayhi. Qala ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai astakbart am kunta min al-alim? Qala ana khairun minhu. Yani Iblis anajipa mwenyewe kwamba mimi ni bora. Taban, nani anastahiki kusema fulani bora kuliko fulani? Nani? Allah ambaye kwamba kafanya nini? Katengeneza. Iblis anaulizwa ma manak malak, qala ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Ya rajul, wewe bora. Man qala laka annaka rajulun khairun min sairi albashar au min sairi almakhluqat, man qala lak? Alladhi yastahiqu bikalamik huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye anifanya nini? Anastahiki kusema fulani ni bora. Allah akasema vipi? Walaqad karramna bani Adam.
Walaqad karramna bani Adam. Mafhum? Katika aya nyingine Iblis laanatullah alayhi alimwambia Rabbul Alamin, mafhum? Iblis anamwambia Rabb subhanahu, anamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Iblis baada ya kuambiwa kwa nini umekataa kumsujudia Adam, akasema siwezi kumsujudia nani? Kumsujudia Adam, yani mimi siwezi kumsujudia Adam. Mafhum? Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la ahtanikanna dhurriyata. Mafhum? La ahtanikanna madha? Dhurriyata. مفهوم؟ يقول تبارك وتعالى إذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا، أن nimsujudie mtu ambaye kwamba umemtengeneza kuwa tin. Qal ara'aitak hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Iblis kwa nini amekataa? Aasjud liman khalaqta tina, limsujudie mtu ambaye kwamba umemfanya kuwa udongo tin. Mafhum? Qala araaitak, qala Iblis anasema araaitak, hivi umejiona Allah, hadha alladhi karramta alayya, huyu ambaye kwamba umemfanya ni bora kuliko mimi, la in akhartani, kama utaniacha utanipa umri, la ahtanikanna dhurriyata. Mafhum? La astawliyanna, la ustawliyanna, nitawatawala mimi, ndio nitakuwa waliyu. Mafhum? Mimi ndio nitakuwa mtu ambaye kwamba kiongozi wao katika ardhi. Mafhum? Kwa nini Ibilisi anasema araitak hadha alladhi karramta alayhi, hivi Allah umejiona huyu ambaye kwamba umemfanya kwangu mimi kuwa bora? Kwa nini Allah amemfanya Adam kuwa bora? Kwa nini? Sual. Araitak hadha alladhi karramta alayya, Rabbul alamin, umejiona kwa kiumbe ambacho kwamba umekifanya kuwa bora kuliko mimi? Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa biyadayhi wa nafakha min ruhihi, mafhum, wa khalaqa ala suratihi. Hiyo ndio sababu iliyofanya Allah kuambia malaika faqa'u lahu sajidin. Alichoelewa Ibilisi jahili, mafhum, tin, aasjudu liman khalaqta tinan, kaelewa tin, akuona ruhu Allah, akuona amal biyadi Allah, akuona surat Allah, tin, mafhum. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza masala ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadai, yadai yada arrahman, anasema tin, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, yeye anasema tin, yani ruhu Allah tin, ruhu Allah tin, malaika mashaitani, inma idha arada Allah an yaqula kun fayakun. Adam ruhu Allah khalaqahu Allah ala surati, khalaqahu Allah ala yadayhi, khalaqahu Allah biyadayhi. Araitak hadha alladhi karramta alayhi, naam, karrama Allah bani Adam. Allah baba ikram bani Adam kwa nini? Ruhu Allah wahid, thani khalaqahu biyadayhi, thalith على صورته، لهذا كرم الله بني آدم. طين، نعم طين، وخلق بيديه ونفخ روحه، مفهوم، وخلقه على صورته طينا. إبليس alikuwa mutakabbir, anataka uluwan kabira. Kama angeambiwa msujudie Jibril angemsujudia, lakini sio tin. Le Jibril alikuwa nini? Alikuwa nur. Ibilisi anataka takabburan, anataka uluwan, sio yeye amsujudie tin. Kama Adam angeambiwa msujudie Ibilisi, Ibilisi yatafakhar, yatarafa, naam, mimi nar, nisujudie mimi, sio yeye, mimi nimsujudie nani? Adam. Mafhum? Qala rabbul alamin fakhruj, mafhum, minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawm الدين.
Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun qala fa innaka minal munzirin. Rabbi, nipe muda, usiniue, nipe muda. Iblis kaelewa vipi masala kuuliwa? Rabbi aliposema fa inna wa inna alayka la'nati ila yawmi ddin, fa'alima Iblis, akafahamu kwamba anna Allah yuhyi wa yumitu. Mafhum? Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun qala fa innaka min almunzirin, tunakupa muda ila yawmi alwaqti alma'lum. Qala fabi'izzatik, Iblis anamwambia Allah fabi'izzatik fabi'azmatik fabiquwwatik la ughwiyannahum ajma'in, la ujhilannahum ajma'in, nitawapa nini? Jahala. Mafhum? Nitawapa jahala illa ibadak, isipokuwa watumwa wako, minhumul mukhlasin, wale ambao kwamba wana ikhlas katika taa, wana ikhlas katika amal. Qala rabbul alamin falhaqu walhaqu aqul, haqi nazungumza haqi, la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, wewe na watakao kufuata na wewe nitafanya nini? Nitawajaza motoni. Mafhum? Yaqulu tabaraka wa taala وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم, tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblis aba, malaika wote wakafanya nini? Wakamsujudia Adam isipokuwa nini? Iblis amekataa. Mafhum? Alipokataa Iblis, faqulna ya Adam, tukamwambia nani? Adam, inna hadha aduwwun lak, yani Adam kapuliziwa roho. Mafhum? Waallama Allahu al-asma, Allah kamfundisha Adam al-asma. Adam alipofungua macho kaona malaika wamefanya nini? Wamemsujudia. Adam kamuona malaika baid, nani? Iblis baid, yupo mbali. Rabbul alamin akamwambia Adam, inna hadha aduwwun lak, huyu ni adui yako, wa lizaujik. Mafhum? Na huyu adui wa mkeo. Mafhum? Fala yukhrijannakuma min aljanna, asije akafanya nini? Akawatoa katika janna, fatashqa fatatab, mkapata maisha ya tabu. Inna laka, kwani wewe unayo kwenye janna hiyo, inna laka alla tajua fiha, wewe Adam katika nini? Katika janna, la tajua wala tara, huwezi kupata njaa, wala tara, wala huwezi kuhitaji kaswa alkasawa, huwezi kufanya nini? Kuhitaji mavazi, nitavaa vipi? Mafhumu? Nitakula nini? Mafhumu? Wa annaka, mafhumu, na wewe Adam, la tadhma'u fiha wala tadha, huwezi kuhisi tadhma atash, kiu, wala tadha wala tahar bishams, wala janna huwezi kupata tabu ya nini? Ya joto. Fawaswasa ilayhi shaitan. Fa Adam alayhi salam alipokuwa janna akaambiwa inna hadha aduwwun lak wa lizawjik, fawaswasa ilayhi shaitan. Shaitan waswasa man? Adam. Je, shaitan aliingia janna? La, shaitan muda huo kishafukuzwa. Mafhum? Fi awal amri shaitan kana yatufu bi Adam, alikuwa anamzunguka Adam. Adam alivyokuwa timthal Adam, shaitan faalima anna Adam la yatamalak, menifahamu? Kwa hiyo shaitan akaweka nini? Waswasa kwa Adam, akamwekea Adam nini? Maradhi ya waswasa. Mafhum? Kwa hiyo Adam, Rabbul Alamin amwambia nani? Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Fawaswasa ilayhi ash-shaytan, shaitan akampa waswasa nani? Adam. Qal, akasema ya Adam, yani Iblis la'natullah alayhi ni nar, ni moto ambao kwamba yajri majra dami, Ana uwezo kufanya nini? Kupita katika mishipa ya nini? Ya Adam. Lakini Allahu a'lam bisawab, Allah ndiye anafahamu zaidi. Ibilisi wala kuingia wapi? Wapi? Moto wa peponi. Alladhi jaa min bani Israil, kwamba Ibilisi aliingia katika tumbo la nani? La nyoka, akaingia wapi? Janna. Hii ni kadhban, ma takallama an-nabiyyu bi shay. Mafhum? Kwa hiyo qala ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuld, hivi nisikuonyeshe mti wa milele? Wakati kule Allah anamwambia Adam, ya Adam la taqraba hadhihi shajara, usikaribie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin. Ibilisi anamwambia nani? Adam, hal adulluka ala shajarati al-khuld, hivi nikuonyeshe mti, ukila mti huo utakuwa khuldin fil janna, utakaa milele motoni, peponi. Wa mulkin la yabla. Adam hal adulluka ala shajarati al-khuld wa mulkin la yabla, nikuonyeshe unakaa motoni milele, peponi milele unakaa. Mafhumu? Nikuonyeshe mti wa milele, ukila unakuwa mfalme, la yabla la yafna, unakuwa mfalme wa milele. Mafhumu? Adam akiangalia anahitaji nini? Anahitaji kukaa peponi wapi? Milele. Sual, kwa nini shajara la taqrab hadhihi shajara? Qala rabbul alamin ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, qal أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ يا آدم لا تقرب هذه الشجرة. يحتمل والله أعلم inawezekana yule mtu ambaye kwamba Allah alimwambia Adam la taqraba hadhihi shajara, uwe mtu wa nini? Mti ambaye kwamba Allah aliuandaa kwa ajili ya wapi? Motoni. Adhalika khairun nuzula, janna ni bora, am shajaratu zaqqum? Inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Ya Adam la taqrab hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Inna ja'alnaha, nimeufanya mti huo fitna, ibtila lidh-dhalimin, kwa watu madhalim. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin, tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ قال رب العالمين يا آدم. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Adam, ya Adam la taqrab hadhihi shajara. Iblis anamwambia Adam, ya Adam hal adulluka ala shajarati al-khuld? Mafhum? Ya Adam la taqrab, ya Adam hal adulluka? Faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Ya Adam la, ya Adam if'al. Allah bi Adam la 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 la, usifanye. Shetani bi Adam if'al, fanya. Shetani anapokuja anakuja kwa njia ya nasiha, nusha. Ya Adam la taqrab hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. لا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين. إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعوها كأنه رؤوس الشياطين. إبليس يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ ملك لا يبلى، مفهوم؟ أي افعل. أنا افعل آدم كلا، مفهوم؟ فأكل منها. آدم akafanya nini? Adam na mkewe, faakala, wakafanya nini? Wakala nini? Wakala mti. Fabadat lahuma sawatuhuma, fabadat lahuma sawatuhuma, ikaonekana Sawatuhuma. Nini maana sawat? Kathiru min annas qalu al-awra, tubu zao, nguo zikafanya nini? Zikawavuka. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia Adam, inna laka, wewe ndani ya janna, alla tajuu, wewe kufanya nini? Kupata njaa, wala ta'ra, na wala hauwezi kufanya nini? Kuhitaji mavazi, nguo. Baadhi nnasu wanasema faakala Adam na mkewe wafanya nini? Wakala, fabadat, ikaonekana nini? Sawatuhuma, auratuhuma, innaka alla tajua wala ta'ra, la, fabadat lahuma sawatuhuma ay dhanbuhuma, la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Faakala, thumma ba'da dhalika madha? Adh-dhanb. Fabadat lahuma sawatuhuma ay dhanbuhuma, madhambi yao yakaonekana mbele ya Ibilisi. Mafhum? Ambaye Ibilisi alimwambia Allah, araitak hadha alladhi karramta alayya, mafhum, la ahtanikanna dhurriyata. Mafhum? Fabadat lahuma sawatuhuma ay dhanbuhuma. Qala rabbul alamin nabbi anni ana al-ghafur rahim. Wa qala rabbul alamin wa ya'fu 'ani as-sayyi'at. Allah subhanahu wa ta'ala yafu 'ani as-sayyi'at. Fabadat lahuma sawatu sayyi'at. Mafhum? Allah yafu 'ani as-sayyi'at, anasamih madhambi. Fabadat lahuma, ikaonekana kwa Adam na Hawa sawat. Aasjudu liman khalaqta tina ara'aytak hadha alladhi karramta alayya, mafhum, karramta alayya la ahtanikanna dhurriyata, la ahtanikanna dhurriyata. Fawaswasa lahuma, mafhum, shaitan, fawaswasa ilayhi shaitan, akampa waswasa nani? Adam alayhi salam. Faakala, wakala tunda, fabadat lahuma sawat, ikaonekana madhambi aliyofanya nani? Adam. Wala kuna kwamba uchi, sawat ni aura, alla tajua wala ta'ra. Unapokuwa janna uhitaji nini? Mavazi. Adam alayhi salam mpaka anakula ana nini? Anakaswa, ana mavazi, mpaka anakula, mpaka anafukuzwa. Alipokula fabadat lahuma sawat, madhambi ambayo kwamba Allah alimwambia Adam la taqraba, fabadat, ikaonekana, faakala. Mafhum? Qala rabbul alamin watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna istihyaan lirabbil alamin, wakawa wanachukua majani kujifunika. Mafhum? Alayhima, alayhima, juu yao, ay ala ruusihima, juu ya vichwa vyao, istihyaan, kumuonea rabbul alamin haya, wanamuonea Allah haya, baada ya kuwa Allah yaambia vipi? La taqraba hadhihi shajara. Kwa hiyo walipokula, fabadat lahuma dhanbuhuma sawatuhuma, madhambi yao yakaonekana. Watafiqa yakhsifani ala, sio fi, ala, wakawa wanajifunika nini? Wanajifunika majani, istihyaan li rabbil alamin, kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, baada ya shaba miongozo, la taqraba hadhihi shajara, mafhum, min waraqil janna, na nini, na majani ya peponi, wakawa wanajifunika kumuona Allah haya rabbul alamin. Wa asa Adam rabbahu faghawa. Qala rabbul alamin wa laqad ahidna ila Adam, tulimwambia Adam min qabl, kabla ya hapo, fanasiya, akasahau, walam najid lahu azma, hatujaipata kwa Adam azma, itmar biawamiri rabbi وانتهاء بنواهي سبحانه وتعالى. أديكوتا. قال رب العالمين ثم اجتباه، كش الله سبحانه وتعالى فاصطفاه آدم بالتوبة فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا. آدم nani na mkewe wakaondoshwa wapi? Janna. Mafhum?
Walivyoondoshwa janna, qala rabbul alamin ba'dukum li ba'dhin adu fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala yadhillu wala yashqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asraf wa man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Yaqulu tabaraka wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكون من الظالمين فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka Adam kwenye ardhi ambayo ardhi ni mustaqarrun wa mataa, ni mataun qalil ila hin. Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. نتوقف هنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا